Bana, kumekucha wasomi. Maisha yako ni maisha yanakwenda mbio. Utakuta unawajua watu wote duniani. Wewe ndio unaongoza kwa kuwapangua watu kwenye ajira. Huyu hafai, huyu anafaa, huyu hafai, huyu sio hivi, huyu aliajiriwa sehemu fulani akafukuzwa kazi. Lakini Mungu anakupa, yani anakupa baraka hizo tu. Lakini kuna baadhi ya vitu Mungu bado hajakutimizia. Maisha ndio maana ukaambiwa yako tofauti sana. Yaani kama unavyoona hivi vidole, kikubwa kidogo, kikubwa kidogo, ndio maisha yako hivi. Yaani wewe unawajua watu wote. Na kuna baadhi ya watu wewe ndio umewapeleka kwa watu. Sio, unanielewa? Lakini wewe Mungu kakuweka hapo hapo. Yaani wewe simamia hapo hapo, kazi yako kujua habari za watu, kujua nani asiajiriwe leo, nani aajiriwe, nani huyu atakiwi leo, nani anasafiri, nani asafiri, nani leo atagombana na fulani. Yaani Mungu ndio akakubarikia hivyo tu, jua hivyo. Pamoja na elimu yako, addiction yako yote na shahada yako. Lakini kuna vitu baadhi Mungu hawezi kukupa vyote. Unatuona sisi tunasemwa vibaya, tujui kusoma, tufanye nini, maisha yetu ya ukweli. Life bila sifa. Malori yangu hayo, vangadi yangu. Yaani hata ili jeupe la kuendea kwa waganga una. Pamoja na mdomo wako wote na kuwajua watu fudenke, ili la kuendea kwa waganga una. Check. Zile kule rangi nyeusi za rafiki zangu watu fudenke, hizi hapa. Za watu fudenke zimetulia, chassis number ile kule, ile kule. Yaani mpaka njia leo imekuwa ndogo na mengine yako kule kwa mchawi mwenzenu Isa Tambu. Njia ndogo. Kwa hiyo Mungu hawezi kukupa vyote. Sawa, wewe wanafikie watu, jifanye ndio unaijua dunia. Ukiamka unajua nani kaamka, nani leo amki, leo anaamka saa 6, leo anaenda kunywa chai 20,000 Masaki mwisho. Wewe yote ajue wewe, lakini Mungu akubariki vyote. Mungu atakupa hivyo hivyo. Sawa, si tuache. Mnatusema vibaya, mnatumulika tukipita mabarabarani, huyo sio vipi, maisha yetu haya hapa. Life bila sifa na ya ukweli. Sawa bwana, yangu mwenyewe haya. Na mengine sikwambii, anayo mtu fudenke huyo unaosema wewe kwa kweli unamuona hivi, sisi ndo tumempa anatembelea. Hataki kuongea. Kwa hiyo sio kwa mdharau mtu hata siku moja. Sawa, sisi haya ndo maisha yetu ya makelele mitandaoni. Alafu mitandao ujue siku yote inakugeuka. Labda nikwambieni. Mtandao leo utauona mzuri, kesho utauona hivi. Siku kikukalia vibaya mtandaoni, utajiona wewe kweli duniani utakiwi. Kwa hiyo heshimu watu. Sawa. Wewe hata ukiwa na nani, ukiwa si umeamka una gari lako moja, mwenzio gari lako moja, yeye yake manne, Mungu ndo alivyokuandikia. Lakini heshimu mtu, acha kamdomo. Wewe maisha yako ya kusindikizwa, maisha yako ya kuwakaribisha watu, maisha yako ya kuwapeleka watu kwa watu, lakini hufanikiwi chochote. Unakuwa hapo hapo tu. Maisha gani sasa? Alafu ndio umesoma wewe. Umezunguka nchi zote kwa elimu. Elimu yako imekuja kuishi hapa Tanzania kuwasema watu, kuwanafikia watu. Acheni ushamba wasomi. Sawa, wa moja wa moja, mbili wa mbili. Sawa. Anzaye haonekani, mmalizaye ndo anaonekana. Nyie vipi? Yaani nyie mnakumbuka mliko, yaani mlikofika, mlikotoka mkumbuki. Mnakumbukaga mlikofika, lakini ulikotoka ukumbuki. Ukikaa na wenzio vibaa vyenu huko vibanda umiza Mbezi chini Goba njia nne, mnaongea ujinga tu. Na maprado yenu ya mikopo hayo mnakaa unamtesa mwosha magari masaa mawili, bado hapa bado hapa safisha. Una lolote? Nyumba ya mwanamke, gari la mwanamke, we nani babu? Acha babu, tuheshimiane. Shamba. Unatuona sisi nguo za watoto wangu zimeanikwa, maisha yanaendelea. Sawa, ndio maisha ya ukweli. Na malori yangu haya yamepangana. Haya hapa. Acha ujinga wewe. Unaniweza mimi? Hao wenzio walikuwa wanakufundisha waulize vizuri. Shamba wewe. Na hapa ipo. Wewe jikanyage uone. Una maneno maneno afu una chochote. Yaani benki una hata 1000 wewe. Mimi hapa naongea pamoja na elimu yako na kama Masaki sio Mbezi mwisho. Una hata 1000 benki. Shamba. Kazi kuendesha magari ya wanaume wenzio, kuvimba, kuleta unafiki. Shamba.